Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media. Tunafahamu jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu hivi sasa ni kuhusiana na michuano ya African Football League ambapo kutoka Tanzania mnyama Simba anayewakilisha nchi na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo ambayo inahusisha vilabu 8 Afrika. Kuna Mamelodi Sundowns, kuna TP Mazembe, kuna Al Ahly, kuna Wydad Casablanca. Lakini kubwa zaidi ni uzinduzi na ufunguzi wa michuano hiyo kuja kuzinduliwa Tanzania rasmi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, na uzinduzi huo utaambatana na mchezo rasmi sasa ambapo mnyama Simba atashuka dimbani majira saa 12 kamili za jioni dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Karibu tuzungumze na meya wa wilaya ya Temeke kuhusiana na maandalizi, lakini wao kama serikali ushiriki wao pia kwenye michuano hii, lakini ni heshima kubwa kwa taifa michuano hii kuja kufanyika Dar es Salaam Tanzania kwa kuzinduliwa. Lakini pia tueleze ni fursa ya kiasi gani kwa wafanyabiashara wa eneo hili la Temeke, hali ya usalama pia ikoje? Yupo hapa Meya Abdallah Mtinika atatueleza kinagaubaga namna ambavyo mambo yanakwenda mpaka hivi sasa. Naitwa Zaina Mohamed, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano yetu. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari za uko Ayoma TV?
Safi, tuambie tu namna ambavyo unaendelea hivi sasa.
Sisi tunaendelea vizuri na Temeke, jambo hili kwetu ni fursa na tumejipanga kwa kweli.
Ndio.
Na tuna furaha kwa sababu ni jambo ambalo linatupa heshima katika mji wetu, na unajua sisi ni wanamichezo na Temeke ndipo palipo na michezo hasa, kwa sababu tuna uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, kuna uwanja wa Uhuru, lakini pia kama halmashauri tumeongeza viwanja vyetu, tumeboresha uwanja wa Mwembe Yanga pale, tumeboresha uwanja wa Makangalawe.
Kweli.
Kwa hiyo Temeke ni nyumba ya michezo. Pia kuna uwanja wa Azam.
Yes.
Kwa hiyo kama Temeke tunafurahia ujio wa michuano hii, tumefurahi na tuko tayari.
Tueleze hali ya usalama ilivyo mpaka hivi sasa kwa wilaya hii ya Temeke. Ni siku moja imesalia kuelekea kwenye tukio lenyewe, kwa sababu viongozi wakubwa watakuwepo. Tunaambiwa CAF imeshajaa Dar es Salaam, FIFA rais atakuwepo pia kwenye tukio hili.
Na hali ya usalama ni nzuri siku zote. Temeke ni sehemu ya amani, na tuvipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa kweli kazi inayofanyika Temeke ni kubwa. Kuna hali kubwa sana ya utulivu, ni watoe wasiwasi wananchi wote ambao wanakuja katika michezo Temeke, hali ni nzuri, hali ni shwari. Lakini pia nitoe salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, kaka yangu Sixtus Mapunda, pia naye anawahakikishia wana Temeke na wengine wote wanaokuja kwamba hali ni salama, sababu mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini sisi tunafanya kazi as a team. Kwa hiyo mimi meya nawakaribisha watu wote kuja katika mji wetu wa Temeke, mji salama, mji mzuri. Lakini pia mkuu wa wilaya naye ameniambia anawakaribisha na usalama uko vizuri. Lakini pia mbali na michezo, tuhakikishie Temeke kuna fursa nyingi. Kuna fursa mbalimbali za uwekezaji, biashara. Kwa hata wafanyabiashara wetu wa Temeke pia nao wamejipanga kuhakikisha watu watakula, watakunywa, watu watanunua jezi. Kama unavyoona sasa wafanyabiashara wa jezi wameanza kuweka news kali kali, jezi kali kabisa zinapatikana za mnyama, za wananchi, lakini hata news za timu ya taifa zote Temeke zinapatikana. Lakini pia katika kuendana na hali ya usalama kama halmashauri, katika ukipita usiku katika eneo la nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi tulifunga taa za sola ambazo zinasaidia usalama. Kwa hiyo watu hata kama watakuwa kwenye maeneo yale kwa usiku, zamani miaka miwili iliyopita nyuma palikuwa kiza. Lakini siku hizi ukipita usiku zipo taa zinawaka nje ya uwanja. Kwa hiyo ilikuwa kama wajibu wa halmashauri, na sisi tulijiongeza tukaona ni uwanja mkubwa, barabara inayopita uwanja wa Taifa ina taa nzuri ambazo zinawaka muda wa usiku.
Unazungumza neno gani na wafanyabiashara pengine kwa fursa hii ambayo imejitokeza, lakini pia kuhakikisha kwamba mazingira wanayofanyia kazi yanakuwa safi na salama?
Wafanyabiashara ni kujiongeza, kwa sababu kama serikali kuu imefungua milango, na tuwapongeze sana serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na milango wazi ya mahusiano ya kimataifa ambayo imeleta haya mambo yote kuwa yanafanyika nchini kwetu. Lakini pia shirikisho la mpira TFF chini ya uongozi wa President Karia na makamu wake Nyamlani, kwa kweli wamefanya kazi kubwa ya kuitangaza nchi yetu kimichezo, na TFF wanayoyafanya ni alama ambayo haijapata kutokea. Niwapongeze sana kwa sababu kupitia Serikali kuu, Wizara ya Michezo, Baraza la Michezo, lakini shirikisho la mpira kwa pamoja ndio leo tunaona matokeo haya ya African League inayokuja. Kwa hiyo tupongeze viongozi wote kwa kazi nzuri, lakini sisi sasa kama walaji wa mwisho ambao ni wananchi, sisi tuko tayari kutumia fursa za kibiashara, kufanya biashara, kupokea wageni, kuonesha fursa za uwekezaji, kuuza mambo mbalimbali, kuuza jezi, kuuza bendera, kuuza nini hizi vifaa mbalimbali vya culture za Kitanzania. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wanatemeke na wafanyabiashara tuko tayari. Wakija ndio wataona sisi tulikuwa tumejipanga namna gani. Kwa tuko tayari na naamini mambo yatakwenda vizuri, michuano itakwenda vizuri, na mategemeo yetu nchi nyingi ziendelee kuitumia Temeke na uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wataona mambo mazuri.
Kwa maboresho yaliyofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, unaamini kwamba tunaweza kuweka heshima na tutatoa ile hadhi kwamba ufunguzi ulistahiki na ulistahili kufanyika Dar es Salaam?
Of course, yes. Tunategemea hivyo kwa sababu maandalizi yaliyofanyika ni makubwa, na kwa Afrika sijapata kuona uwanja kama wa Benjamin Mkapa. Ukiona namna ambavyo umeendelea kuboreshwa, huu uwanja una hadhi kubwa sana. Uko pazuri, hali yake ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo na ni uwanja wenye capacity ya kubeba watu 60,000, ni mkubwa. Kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati ni uwanja bora kabisa. Kwa hiyo utadhihirika siku hiyo. Lakini tupongeze serikali, kuna taa za kisasa hapo, viti vizuri katika mabenchi ya wachezaji. Kwa tunaamini yote haya yataitangaza nchi yetu, yatatangaza uwanja wetu, yatatangaza fursa tulizonazo.
Neno kwa mwakilishi pekee wa michuano hii Simba Sports. Sijajua upande wako mheshimiwa, Simba anakwenda kumenyana na Al Ahly. Tunafahamu ukubwa wa Al Ahly kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia namna ambavyo ni giant wa soka la Afrika. Neno lako.
Neno langu kwa Simba, mimi kwanza ni shabiki wa Namungo. Mimi ni hapana, mimi ni Namungo.
Umenikwepa.
Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Namungo, Simba tunawaombea tu Mungu kwanza wapambane, na walipofika ni pazuri, kuchaguliwa kushiriki katika hii ligi ya Afrika ni heshima pia kwao na nchi. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila laheri, wakaze. Na Ahli ni timu kubwa na historia. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri Simba, tunawaombea dua. Naamini kwa namna ambavyo wamejipanga mwaka huu, tuna matumaini watafanya vizuri. Kwa sisi Namungo pia tutakuwepo kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye michuano yake. Naam.
Kwenye hamasa zinazoendelea sasa hivi Simba wapo Mbagala pamoja na Ahmed Ally, lakini pia tumeona pale mheshimiwa akiwepo katibu mkuu wa utamaduni, sanaa na michezo Msigwa anatoa kauli kwamba mama ametangaza goli moja litakalofungwa na Simba milioni 10.
Ndio.
Pengine hamasa hizi zinaenda kuchochea na kuchagiza utamu wa michuano hii, lakini pia Simba kupambana mbele ya Ahly.
Kabisa, yani zawadi ya mama ni faraja na inachochea michezo. Kwa hiyo naamini hiyo pia imetufikisha mpaka kufuzu michuano ya AFCON, lakini hata timu zetu mbili kufuzu katika makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ni chachu kutokana na zawadi ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akiahidi. Kwa hiyo kwa ahadi hiyo ambayo Simba wamepewa, naamini wataitumia vizuri, wafunge magoli wasikosekose. Naamini hata siku hiyo mfungaji wao Baleke atatulia, mambo yatakwenda vizuri. Tunatakia kila la heri.
Umemtaja Baleke, pengine nani anakuvutia uwanjani kwa wachezaji wa Simba?
Wachezaji wa Simba wanao wachezaji wazuri, wanao wazuri, wanaye Fili, wanaye tunamwona pale Onana, Boko, legend kabisa, timu ya taifa anafanya vizuri pia. Kwa hiyo Baleke mzuri, naamini watafanya vizuri.
Sawa, ni michuano yenye hadhi kubwa na uzinduzi unafanyika, ugeni utakaokuwepo. Umejipangaje kushirikiana na watu wote kwenye management ya uwanja, lakini kuepuka ile kero na kadhia ya pengine umeme kukatika, kutokea jambo kama hilo?
Tutaendelea kushauri na kuwa nao pamoja kuhakikisha yote yafanyike as a team. Sisi tunaomba dua, lakini kushauri mambo yakae vizuri, michuano ifanyike vizuri.
Pesa nyingi zimetumika kwenye maboresho ya uwanja mpaka hivi sasa. Lipi neno lako kwa wadau wa soka na wale wote ambao wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni kutunza viti, kutunza mazingira, na uwanja ni wa kwetu. Na najua mpira una mihemko. Na hasa wenzetu tuwaombe hata likitokea lolote wawe na uvumilivu. Kwa sababu kama wanavyojua ipo timu katika nchi unaweza ukifungwa nyingi Wakawa na hasira ya kung'oa viti na kuvitupa, najua unaifahamu. Lakini tunaomba hata hii mechi ya Ahli ipite salama. Huu ni mchezo na naamini mambo yatakwenda vizuri, lakini ikitokea vinginevyo, ile hasira ya kung'oa viti na kutupa uwanjani hatutegemei tena kuiona. Kwa hiyo sisi tuwaombee wadau, tutunze uwanja, ni wa kwetu na ule ni mpira, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tupokee na tusibira kuathiri miundombinu ya uwanja.
La mwisho
La mwisho tunawatakia wenzetu hawa sisi Namungo, tunawatakia Simba kila na kazia.
tunakazia.
Tunawatakia Simba kila laheri. Naamini wakijipanga vizuri watatutoa Tanzania kimasomaso. Mwarabu anafungika.
Mwarabu anafunga.
Anafungika. Na nikutolee mfano wa timu moja Tanzania iliweza kwenda kumfunga Mwarabu katika fainali kwao.
Mimi nimeshapata picha hapo ya timu yako.
Kwa hiyo kuna timu moja Tanzania mwaka jana tu imekwenda michuano iliyopita ya Klabu Bingwa Afrika imekwenda kumfunga Mwarabu nyumbani kwao. Waarabu waliwasha moto, walifanya nini?
Ni Yanga au
Hiyo utanisaidia wewe, nashukuru. Lakini alifungwa Mwarabu kwao. Kwa sembuse Simba hapa akitulia vizuri, Mwarabu anafungika. Wala kuna anafungika kabisa bila shaka yote.
mapema tu.
Mapema kabisa. Kila laheri kwa Simba Sports.
Ugeni mpo tayari kuipokea.
Tuko tayari kabisa na tunawakaribisha.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Haya.
Na mtazamaji wa Ayoma Media, tulikuwa tukizungumza na meya wa wilaya ya Temeke Abdallah Mtinika akitueleza kuhusiana na maandalizi, lakini pia akiwatakia heri Simba Sports kuelekea katika michuano hiyo ya AFL, lakini kubwa zaidi ni uzinduzi na heshima ambayo Tanzania tumepata katika michuano hiyo mikubwa. Naitwa Zaina Mohamed Jafet Mipango nyuma ya.